Kampuni ya Apple imekubali kulipa dola milioni 95 ili kutatua kesi inayodaiwa kuwa baadhi ya vifaa vyake vilikuwa vikisikiliza na kurekodi watumiaji bila ruhusa. Kampuni hiyo kubwa ya teknolojia imeshutumiwa kusikiliza mazungumzo ya wateja wake kupitia kampuni yake ya usaidizi wa siri. Walalamikaji pia wanadai kuwa rekodi za sauti zilishirikiwa kwa watangazaji wa bidhaa. Apple inakanusha kufanya makosa yoyote. Katika juhudi za awali za kutatua tatizo hilo, kampuni hiyo ilikanusha makosa yoyote ya kurekodi, kufichua taarifa za watu au kufuta mazungumzo yaliyorekodiwa bila idhini ya watumiaji. Mawakili wa Apple pia wanaahidi kuthibitisha kuwa wamefuta rekodi za sauti za siri zilizokusanywa na Apple kabla ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Lakini mashtaka hayo yanasema kampuni hiyo ilirekodi watu ambao bila kukusudia walianzisha msaidizi wa kawaida bila kutumia neno siri la Hey Siri linalohitajika kutumia programu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.